Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kipekee kabisa kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP Camillus Wambura kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe binafsi pamoja na uongozi wa chama chako cha TAT au TAT kwa kuliona Jeshi la Polisi hususan kitengo cha usalama barabarani kwamba chenyewe kina mchango mkubwa katika kuwezesha sekta ya usafiri nchini kwenda vizuri. Mengi umeeleza wewe na hali kadhalika CEO wa TAT ameeleza kwa upana sana namna gani shughuli zenu zinavyofanyika na ni kwa vipi mnalitegemea sana Jeshi la Polisi katika kufanikisha shughuli zenu. Kwa heshima ambayo umetupatia kutuletea hii cheti maalum cha utambulisho au cha utambuzi na kutoa shukrani kwa Jeshi la Polisi, na mimi kwa niaba ya mkuu wa jeshi nasema nazipokea shukrani hizo na nitazifikisha salamu za TAT kwake na kwa maofisa wengine kama ulivyosema makamanda na wapiganaji. Nawashukuruni sana sana sana. Lakini wajibu wa Jeshi la Polisi utaendelea kuwa ule ule na hatutatetereka kwamba sisi tumepewa dhamana ya kulinda maisha ya watu na mali zao popote walipo. Kama ulivyosema, hawa madereva wanapewa mali za watu kuzisafirisha ama kwenda nje au kutoka nje, lakini ili ziweze kufika salama lazima tuhakikishe kwamba kiko chombo cha kuhakikisha mambo hayo yanafanyika, na chombo hicho sio kingine, ni sisi Jeshi la Polisi. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti, wewe pamoja na wasafirishaji wengine wote ambao umesema wako majini, polisi tupo, tukiwa angani polisi tupo, tukiwa ardhini polisi tupo. Na hapa zawadi uliotupatia kumpatia mkuu wa jeshi kwetu imekuwa kama chachu ya kufanya vizuri zaidi. Tutaboresha huduma yetu ya kipolisi ambayo ni huduma bora kwa mteja, lugha ambazo hazifai, lugha za kifedhuli, ubabaishaji tutazidi kuondoa, na mwisho wa siku watu walikimbilie Jeshi la Polisi na sio kuwakimbia Jeshi la Polisi. Tuna imani ndoto yetu ile kwamba polisi ni rafiki wa kila mtu na asimwogope, basi huo moto utatimia. Kwa hiyo kwako wahakikishie wanachama wako wote kwamba polisi ni wenzao, wanapowaona wape ushirikiano kama ulivyosema, wataendelea kutoa ushirikiano na sisi tutatoa ushirikiano maradufu zaidi. Askari wetu wa usalama barabarani nchi nzima, fanyeni kazi kwa weledi. Hapa katika slogan yetu tumesema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Tufanye haki, tufanye kazi yetu kwa kuzingatia haki, ambapo hatutampendelea mtu yote. Tufanye kazi kwa kuzingatia weledi, kwamba sisi ni watu ambao tumepita mafunzoni na kufanya vizuri katika vyuo vyetu, na baadaye tukaonekana kweli ni askari tunafaa kuhudumia watu katika eneo la usalama. Hiyo ndio weledi wenyewe. Uadilifu ni kuacha kufanya vitendo ambavyo jamii havitegemei. Tufanye vitendo ambavyo jamii vinategemea vionekane kwa askari polisi, kwenye lugha yake, kwenye matendo yake na dhamana aliyopewa na miko ya kazi yake. Huo ndio uadilifu hasa ambao tunazingatia. Kwa hiyo nidhamu, haki, weledi. Weledi ni kufanya kazi professional kwa kuzingatia profession ya kazi yetu. Kwa hiyo askari hao kwa niaba ya wenzao nafikiri watatekeleza hayo. Lakini pia kwa niaba ya makamanda wa mikoa ambao wanaongoza askari huko mikoani, umetaja mfano mkoa wa Mbeya ambapo kulikuwa na maeneo korofi, Mlima Nyoka, Inyala na mkoa wa Songwe pale Senjere. Wametengeneza utaratibu mzuri makamanda kuepusha ajali za barabarani ambazo zinasababisha zinagharimu maisha ya watu, kuleta ulemavu na hata uharibifu kwa baadhi ya bidhaa zenyewe, magari na miundombinu. Kwa hiyo mpango ambao wameuweka pale kusimamia magari kuvuka kwa zamu umetufikisha hapa tulipo. Tuna imani wataendelea kufanya hivyo, na huku serikali yetu ikiendelea kuboresha miundombinu ili mwisho wa siku mizigo iweze kufika salama salimini inakokwenda, na kama inakuja katika bandari zetu na vituo mbalimbali vya Tanzania iweze vile vile kufika salama.
Mgeni rasmi, ujio wetu hapa kutoa cheti maalum cha utambuzi na shukrani kwa taasisi yako ni pamoja na shughuli ambayo chama imejiwekea katika mipango kazi yake ya mwaka huu, na ambaye pia ni kufikisha shukrani wa wanachama wetu Kwenye baadhi ya taasisi ambazo zimetoa michango mkubwa kitaifa na kwao binafsi katika kufanikisha shughuli zao katika mwaka wa shughuli uliopita, yani 2023. Hii ni pamoja na kuwatia moyo taasisi kama hizi ambayo leo ni ya kwako, ni pamoja na changamoto nyingi, ili kusudi msikate tamaa, kwani lengo la ujumla ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo na kuongeza pato la nchi kupitia tasnia hii ya usafirishaji.